Ningependa kuhitimisha hii mada kwa staili hii kwamba kulingana na wachangiaji wetu, basi ili uweze kufanya matumizi vizuri, ujue kuna matumizi ya kila siku. Kuna kitafuno cha chai, kuna chakula cha mchana, chakula cha usiku, kuna labda kuna mtoto mchanga anahitaji, kuna matumizi yale ambayo kila siku lazima yatatumika hapo nyumbani. Kwa hiyo unatakiwa ujue hiyo. Kama utakuwa unachemsha mihogo, usinunue kitafuno kila siku, lazima kuna siku ya kiporo, kuna siku ambayo una mihogo, unapika mandazi, kupunguza matumizi ya fedha. Bwana apewe sifa. Lakini kuna mahitaji ya msimu mfupi mfupi kabisa, ni mahitaji pia ya kodi. Kama unaishi kwenye nyumba za kodi, una kodi, una bili ya maji, una bili ya umeme, una kodi ya nyumba. Ile inaweza wengine wanalipa kila mwezi, wengine wanalipa kila baada ya miezi mitatu. Hii ni pamoja na marejesho pia. Hiyo nayo pia lazima utenganishe. Ile ya kila siku upate chakula, ile bili uhakikishe mwisho wa mwezi maji yatakuja, unakadiria yatakuja kiasi hichi, umeme unaweza ukaja 10, kodi kiasi hichi, ikusaidie. Sasa vinavyoletaga stress ni hivi hivi vya muda mfupi mfupi. Mara umeme umekatwa, umekaa siku mbili tatu gizani, unapata stress tayari. Mara maji yamekatwa, mara mwenye nyumba kelele kila siku. Hiyo ni vizuri ujue. Alafu sasa ndo tunaendelea kufuata na kama haya mengine walivyosema. Lakini kuna matumizi makubwa yale kabisa ambayo yanahitaji malengo. Kama hiyo ya nyumba na gari. Kuna matumizi mengine ambayo malengo yake yanaweza kuyafanya lazima uweke miaka mitatu minne. Yaani useme mimi naanza kujenga labda 2030 au 2000 na ngapi. Kuna vitu ambavyo utakiwa uvifanye kwa zali. Bwana apewe sifa. Sasa hapa tunapeana akili ili akili yako kichanganya tutokee mahali pazuri. Bwana asifiwe.